Shalom, shalom, shalom. Popote ulipo, ninakusalimu kupitia jina zuri la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni siku ya Christmas, ninawatakieni popote pale mlipo wanafamilia wa Hazina ya Kanisa heri ya Christmas. Mungu awape sikukuu njema, msherekee vizuri kabisa kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sikukuu hii ni moja ya sikukuu kubwa sana, sikukuu nzuri sana, na ni miongoni mwa sikukuu kubwa katika sikukuu za kidunia. Na sikukuu hii imekuwa ni utamaduni wetu kusherekea kila mwaka, tukikumbuka tukio kubwa sana duniani la kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sikukuu hii imeanza kusherekewa miaka mingi sana, tangu karne ya 4 inasherekewa sikukuu hii mpaka sasa hivi, na imekuwa sikukuu kubwa mno na watu wengi wakiwa wameisherekea. Ingawa baadhi ya wapinzani wamekuwa wakiipiga vita wakisema kwamba sikukuu hii ni sikukuu ya kipagani. Wengine wanasema kwamba sikukuu hii ni sikukuu ya Mungu jua, na wengine wanasema ni dhambi kuisherekea sikukuu hii, na wengine wanasema Yesu hakutuagiza tumsherekee anapozaliwa. Kwa hiyo kumekuwa na mambo mengi mbalimbali kama hayo, lakini mimi naisherekea sikukuu hii. Ni sikukuu nzuri sana, ni sikukuu ya muhimu sana kwa watu sisi wa Kristo, na ni sikukuu moja ambayo ni ya thamani sana kwetu sisi. Umeona, ni ya thamani sana. Niseme tu kitu kimoja, tunapoisherekea sikukuu ya Christmas hatusherekei siku Christmas, hatusherekei siku. Sisi tunasherekea tukio. Kuna tukio alafu kuna siku. Kuna tukio, kuna siku. Kitu kikubwa sana katika Christmas ni ile tukio la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo ndo tukio kubwa ambalo tunalisherehekea katika siku hii. Kwa hiyo tofautisha kati ya siku na tukio. Waliokuwa wanasherehekea sikukuu ya Mungu jua walikuwa wanasherehekea siku. Walikuwa wanasherehekea siku. Sisi tunasherehekea tukio la kuzaliwa kwa Kristo. Sasa mtu anakuja anasema kwamba Yesu hakuzaliwa Christmas. Hatujalishi Yesu alizaliwa mwezi gani, haijalishi Yesu alizaliwa siku gani. Tumeamua kumsherekea na kukumbuka kuzaliwa kwake siku ya leo. Hakuna ubaya. Mimi bibi yangu hakumbuki tarehe aliyozaliwa, lakini tunaamua tukiamua kumsherekea tarehe 7 mwezi wa pili, kuna tatizo gani? Na tunaamua kukumbuka kuzaliwa kwake, kuna tatizo gani? Umeona? Kwa hiyo ni kukosa tu maarifa kwamba oh, Yesu hakuzaliwa Christmas, mnasherekeaje? Sisi tunakumbuka tukio la kuzaliwa kwa Kristo Yesu. Ni sawa sana sikukuu ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana mimi naita ni sikukuu kwa sababu Yesu alisema mfanye hivi kwa ukumbusho wangu. Hasa alifanya hivyo kipindi kile cha Pasaka. Anapokaribia Pasaka ile ndo akatoa ule mkate na kile kikombe akawapa. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha Pasaka. Lakini meza ya Bwana hatuili kipindi cha Pasaka, tunaila kila kipindi ambacho tutamkumbuka Bwana Yesu, tutakumbuka lile tukio la msalaba, tutafanya meza ya Bwana. Haijalishi ni mwezi wa pili, wa 10, wa 8, wa 6, wa 5, tutafanya meza ya Bwana, sio mpaka iwe kipindi kile cha Pasaka. Ndivyo ilivyo sikukuu ya Christmas, tunasherekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, ambapo wewe unaweza ukaamua sasa ukasema mimi sitasherekea tarehe 25 Desemba, nitasherekea tarehe 2 mwezi wa 7. Sawa, ni sahihi kabisa, kwa sababu unachokifanya ni kitu chema. Hakuna haja kusema inawezekani huko peke yako. Kitu chema fanya kwa moyo thabiti. Umeona? Ukisema unasherehekea Christmas mwezi wa 8, siku ambayo anazaliwa Bwana Yesu, sawa, kwa sababu unalolikumbuka ni tukio halisi la kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo sisi hatujalishi Yesu alizaliwa mwaka gani, kikubwa Yesu alizaliwa, kwa sababu katika wote wanaopinga hakuna mmoja anayesema Yesu hakuzaliwa. Kwa sababu Yesu alizaliwa, basi tunasherehekea tarehe 25 Disemba. Haijalishi ilikuwa siku kuu ya Mungu jua, ilikuwa sikukuu ya Mungu mwezi, ilikuwa sikukuu ya Mungu nyota, hatujali. Tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Umeona? Na ukisoma historia inasadikika kwamba kipindi cha mwezi wa 12 kulikuwa na sherehe nyingi sana katika taifa la Rumi, ikiwa ni pamoja na sikukuu ya Mungu jua. Umeona?
Wakristo wa karne ile pale, kwa sababu kipindi hicho cha miaka hiyo Wakristo walikuwa wana shida sana kupenya, yani wokovu kupenya, Ukristo kupenya katika taifa la Rumi ilikuwa ni shida. Na baada ya mfalme Konstantini kuokoka, Ukristo ukapata kibali katika taifa la Roma. Kwa baada ya Ukristo kupata kibali katika taifa la Roma, nini kilifuata? Kilifuata sasa kuanza kuwabadilisha Waroma kuwa Wakristo. Ikabidi waanze kuwafundisha na kuwaelimisha na kuwashuhudia kwa habari za Yesu Kristo. Hasa kwa sababu ile sikukuu ya mwezi wa 12 walikuwa wanasherehekea sikukuu ya Mungu Jua. Umeona Mungu Jua, kwa sababu jua walikuwa wanamuona ni Mungu. Kwa walivyokuwa wanasherehekea Wakristo wakaona hapana, sisi lazima tufanye hiki kitu kama wao wanafanya hiki kitu katika maana ya kishirikina, maana ya kipagani, maana ya kimiungu, sisi tutakifanya katika maana ya kimungu. Kwa na sisi tutasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwake Kristo Yesu, ambaye yeye ni zaidi ya jua. Anasema yeye ni nuru ya uzima. Yesu anasema mimi ndimi nuru ya uzima. Kama hao wanasherehekea jua, basi sisi tutamsherehekea ambaye ndiye nuru ya uzima, ambaye yeye alianza kutoa nuru kabla hata jua halijaumbwa. Umenielewa sasa hapo? Kwa hiyo wakamsherehekea Yesu katika kipindi hicho cha mwezi wa 12, kwamba hawa watasherehekea jua, sisi tutamsherehekea yeye aliyeliumba hilo jua. Kwa hiyo sasa hawa wanasherehekea kipagani, hawa wanasherehekea katika neema na nguvu ile ya kimungu. Hakuna ubaya, hakuna tatizo, ni watu kutokufahamu, ni watu kutokujua. Kwa hiyo ninakushauri na wewe ambao unaisherehekea sikukuu hii, fanya hivyo kwa moyo wa dhati, moyo thabiti. Na nikuombe radhi tu kwa sababu ilitakiwa niandae kipindi kizuri sana juu ya sikukuu ya Christmas kabla ya siku yenyewe haijafika, lakini bahati mbaya sana sasa hivi ni jioni, nimepata nafasi na neema hii baada ya kuwa bize kidogo kusalimiana nanyi kwa video hii. Umeona? Kwa hiyo ilipaswa niandae kabisa kipindi cha Christmas ili niweke mambo vizuri. Lakini naamini kwa video hii utakuwa umepata baadhi ya vitu vizuri tu ambavyo kwa nini sisi tunasherehekea Christmas, tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na moja ya kauli ambazo zinatembea sana katika mahubiri ya Christmas ni kwamba hakikisha Yesu anazaliwa ndani ya moyo wako. Hakikisha Yesu anazaliwa ndani ya moyo wako. Sijui ni nani alianzaga kuhubiri mafundisho ya aina hii kwamba hakikisha Bwana Yesu anazaliwa ndani ya moyo wako. Lakini niseme kitu kimoja. Yesu alikwisha zaliwa. Hatuna imani kwamba Yesu anazaliwa tena ndani ya mioyo. Yesu hazaliwi tena. Yesu hazaliwi tena. Alikwisha zaliwa, ila anaingia ndani ya moyo. Anasema tazama nasimama mlangoni, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango wake, nitaingia katika moyo wake. Kwa hiyo Yesu anaingia katika moyo, hazaliwi. Sijui unanielewa? Maana ukisema Yesu azaliwe ndani ya moyo wako, msamiati wa kuzaliwa tukileta katika muktadha wake, tutakuja katika msamiati wa kulea. Kwa sababu Yesu alipozaliwa akiwa mdogo hakuweza kujisimamia, alikuwa anahitaji uangalizi. Hata walipotaka kuuliwa na Herode, ilipaswa akimbizwe na wazazi wake akiwa mdogo. Hakuweza kujilinda, lakini alikuwa analindwa na wazazi na kusimamiwa pamoja na malaika na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hakuwa na uwezo wa kufanya chochote akiwa mdogo, kwa sababu alikuwa amezaliwa. Kwa hiyo ukisema Yesu azaliwe ndani ya moyo wako, inabidi sasa uanze kumchunga, umlinde, umsimamie katika kila kitu. Kitu ambacho sioni kama ni msamiati sahihi sana wa kutumia kipindi cha Christmas. Ila sisi tukisema tuzaliwe ndani ya Kristo, naona ni msamiati mzuri sana kwa mtu ambaye hajampokea Kristo. Anasema mtu asiyezaliwa mara ya pili hana uzima wa milele. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni kukubali kuingia katika neema ya wokovu wake, katika neema na imani ya wokovu wake. Kwa sasa mtu asiyezaliwa mara ya pili hana uzima wa milele. Kwa hiyo ndio kitu kizuri cha kukitumia kwa kipindi hiki cha Christmas, sisi kuzaliwa ndani ya Kristo Yesu. Anasema mimi nitakuwa ndani yenu na ninyi mtakuwa ndani yangu. Kwa ni jambo zuri sana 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 la kulitumia katika kipindi hiki cha Christmas. Na boresha mahusiano yako na Bwana Yesu. Kama ulikuwa umelegea katika baadhi ya mambo, imarisha utendaji wako katika neema hii mpya ambayo tunaiendea. Baada ya kusema hayo, nikutakie Christmas njema njema, Mungu akubariki popote ulipo. Nitafurahi sana kujua unaisherehekea Christmas hii ukiwa wapi, nchi gani, mkoa gani. Unaweza ukashare kwenye comment hapo. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Unaweza ukashare video hii kwa ndugu, rafiki na majamaa kwa ajili ya kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Lakini pia kama hujasubscribe channel hii, unaweza ukasubscribe channel yetu. Na nikuseme kitu kimoja, sio sehemu yake, ila nikugusie tu, tunaelekea katika mwaka mpya ambao Mungu akitupa neema tutafanya makubwa sana. Kuanzia hapa katika channel hii mafundisho, na tutaenda viwango vingine vipya kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo kaa katika mkao mzuri wa kuingia katika kipindi cha msimu mpya. Mungu akubariki sana mpaka wakati ujao. Amen.